يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha mwezi mtukufu kama huo, na kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kusema alhamdulillah, na kuzidisha ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayambaghi lilmu'min, basi inatakikana kwa kila mu'min au Muislamu, ukijua wewe umeingia katika Uislamu au unaoamini Uislamu, basi inatakikana kwako wewe an yahtarima shahra Ramadhan, kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhan, wayahtariza, na kujiweka mbali minal munkarati, kutokana na mambo ya munkar, kujiweka mbali kutokana na mambo ya munkar ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, kama kula, kunywa, kumkumbatia mwanamke kwa matamanio. Hayo yote yamekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayastaghil, na ujishughulishe bitaati, kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujishughulishe kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mattaqwa, nini kumcha Mwenyezi Mungu? Hiya imtithalu awamirillahi, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi ambao mmeamini mcheni Mwenyezi Mungu, waltanzur nafsun, na angalie mtu mali ambalo kaddamat, ametanguliza lighadi, kwa ajili ya kesho. Huo ndio kumcha Mwenyezi Mungu, kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajtinabu nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake, kujiepusha na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema katika Qur'ani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambayo mmeamini, la taqrabu zina, msikurubie zina, msikurubie zina. Kuikurubia zina ni kuanza kutongoza, ukamtongoza, mwisho ukakutana, mwisho ukatekeleza zinaa. Hiyo ndio kuikurubia zinaa. Mina salati, umche Mwenyezi Mungu kutokana na swala, wa tasbihi, na tasbihi, kama nilivyoswali, umche Mwenyezi Mungu kutokana na ile ambayo swala tumeitekeleza, basi iwe swala ni yenye kudumu, sio ya leo peke yake. Kisa mwezi mtukufu umeingia leo, basi ujifanye unaobembeleza, sio leo waswali adhuhuri, kesho waswali alasiri, adhuhuri utaiacha. Hapana, uitekeleze swala kwa wakati wake na idumu. Wa tasbih, na kutasbih. Ukiketi wewe basi huu mwezi mtukufu umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa takbir, na takbir. Wa tilawati al-Qur'an, na kuisoma Qur'an. Udhikirishe kuisoma Qur'an ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Qur'ani imeteremshwa katika mwezi huu wa Ramadhani, ukiisoma itakuwa bora. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu alikuwa ametukuka, li Musa, kumwambia Musa alayhi salatu wassalam, zishuke rehma na amani, inni, hakika mimi Mwenyezi Mungu, ataita ummati Muhammad, nimeupatia ummati Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe anasema nimeupatia ummati Muhammad nuraini, nuru mbili, kaila yadhuruhum, kwa sababu isiwadhuru wao, dhulumatani, magiza mawili. Tumepatiwa sisi ummati Muhammad nuru mbili kwa sababu isitudhuru magiza mawili. Faqala Musa, akasema Musa, ma nurani, ni zipi hizo nuru mbili? Ya Rabbi, e Mola wangu.
Musa akauliza Mola wake, ni zipi hizo nuru mbili? Faqala Allahu ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, nuru Ramadhan, nuru ya Ramadhan, ambao ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumepatiwa nuru hii kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa nuru al-Qur'an, na nuru ya Qur'an. Kwa hiyo tudhikirishi katika kuisoma Qur'an. Faqala Musa, akasema Musa, au akauliza tena Musa, wa ma dhulumatani ya Rabbi, na zipi hizo magiza mawili ewe Mola wangu? Qala Allahu Ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhulmatul qabri, ni giza la kabri. Ukiingizwa katika kaburini, basi kuna giza kule. Sio maana nakwambia ukisema hivyo basi watu watasema ulienda lini? Vitabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitabu chake kimetuelezea. Basi kuna dhulmatul qabri, kuna giza la kabri, wa dhulmatul yawmil qiyamati, na giza la siku ya Kiyama. Giza siku ya Kiyama kutakuwa na giza. Wa an Anas ibn Malik, imetokea na Anas mtoto wa Malik radhiyallahu ta'ala, radhi za Mwenyezi Mungu alikuwa ametukuka, anhu zimshukie, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutokana na nabii sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, kwamba yeye amesema, man hadara, yoyote mwenye kuhudhuria majlis alilmi, vikao vya elimu kama hivi ambavyo tunafundishana au tunakumbushana, fi Ramadhan, katika Ramadhani. Sio lazima na hapa, misikiti ni mingi ambayo Mwenyezi Mungu watu ambao wameweka vikao vya Ramadhani ili usikilize faida za Ramadhani au na mengineyo. Anasema kataba Allahu, anaandika Mwenyezi Mungu Taala kwa na yeye bikul la kwake bikulli kadami, kwa kila unyayo, ibada sana ya ibada ya mwaka. Kwa kila nyayo yako basi utakayopiga basi unaandikiwa umemwabudu Mwenyezi Mungu mwaka mmoja. Wayakunu mai, na Mtume anasema na itakuwa pamoja nami huyo ambaye amehudhuria vikao vya elimu atakuwa pamoja na mimi tahta al-arshi, chini ya arshi. Wa man dawama, yote mwenye kudumu ala aljamaati, juu ya swala za jamaa, fi Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukadumu basi wewe na swala za jamaa, sio adhuhuri ni swala alasiri, alasiri ni swala magharibi, hapana. Udumu katika swala za jamaa fi Ramadhan, katika Ramadhan. Ndivyo alivyosema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-salatu jamaati, swala jamaa, tafdulu salati al-fardhi, inaizidi swala mtu pweke bisabi wa 20 daraja, kwa daraja 27. Ukiswali peke yako basi wewe itakuwa yule ambaye ameswali jamaa amekuzidi kwa daraja 27. Atahu Allahu, anampa yeye Mwenyezi Mungu Taala kumetukuka, bikulli rakaa, kwa kila rakaa, madinat, mji anakupa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yule ambaye ameswali swala ya jamaa rakaa madinata, mji kama huu hapa wa Kinondo unapewa tumla uliojazwa min naami, kutoka na neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezijaza katika mji ule. Kwa hiyo machache tapisha shike letu wakati taaliq. Kwa hiyo machache, hadha wassalamu ala man ittaba al-huda.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala amma ba'd. Kama tulivyosikia kwa mtoto wetu, mwanafunzi wetu wa madrasa hii, Madrasatul A'RSHIL A'DHWIIM Al ISLAMIYYAH, tukiwalea katika malezi ya Kiislamu, pamoja na kuwa ameyazungumza aliyozungumza, wale wenye ujuzi zaidi Tunapenda kuwafahamisha kwamba mtoto hakosi kupungua wala mtoto hakosi kuanguka, mara ataanguka, atajigonga. Kwa hiyo na huyo ni mtoto. Popote pale ambapo utakuwa umepaona penye makosa, basi ndio towakuza hivyo watoto. Ikhwatal iman, kama tulivyosikia darasa leo kutoka kwa mtoto wetu kwamba mwezi wa Ramadhani umeingia, kinachotakikana ni kuleta tasbihi, kuleta takbiri, kuleta tahlili, kusoma Qur'an. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Nuh, Nabii Musa kwamba nimewapa umati Muhammad nuru mbili, Qur'an na ndio mwezi wake huu tuliopewa wa kushuka. Kwa hiyo Qur'ani isomwe zaidi katika mwezi huu inakuwa na thawabu maradufu. Qur'an huweza ukawa wewe pengine huwezi kuisoma msahafu mzima, lakini una sura ngapi wewe wazijua? Hata kama ni hiyo juzuu, kila siku ihitimishe hiyo juzuu, anza ama mpaka kul a'udhu birabbin nas, ama mpaka kul a'udhu birabbin nas, ama mpaka Ramadhani yote ishe. Na ikiwa wewe utaweza kusoma msahafu mzima hivyo hivyo kwa kugotagota, waenda warudi, waenda warudi, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, pia isome hivyo hivyo, utapata ajira mara mbili, ajira ya kusoma na ajira malipo ya kujitahidi kule kusoma. Kwa hiyo tunahimizwa katika huu mwezi wa Ramadhani tufanye hayo, tulete tasbihi, sio tukae kwenye maskani, sio tukae kwenye shughuli zetu mdomo. Tasbihi ni kitu ambacho hakina kazi, hakina ugumu, ni ulimi tu kuchezesha. Subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Basi japo kidogo, lakini mwanadamu alivyopambiwa ulimwengu ulivyokuwa umepambwa kwa ambayo ni makruhu, lakini anaonekana matamu. Ukimwekea kaseti au nyimbo, basi ataimba kuanzia asubuhi, ataifuatishia ile nyimbo, ataifuatishia bila ya kuchoka, bila ya kukimwa. Lakini ukimwekea Qur'ani au mwekee mawaidha au mwekee tasbihi, basi inakuwa. Ametueleza mtoto wetu hapa katika kwamba ukikaa katika mwezi wa Ramadhani majalis ilmi, basi wewe hufutiwa dhambi na hujengewa mji, wajengewa mji katika pepo yako. Kila unachochuma ni kama kusema kila unachofanya hapa unapiga fotokopi, unawekewa kule akhera, unawekewa kule. Kwa hiyo unapohudhuria katika darasa za mwezi wa Ramadhani za ilmu wapata faida, na katika faida mojawapo ni kuuliza maswali. Huenda mimi ikawa leo nipo, watu nasema uliza maswali, lakini kesho ikawa sipo, watoto wakaendelea na darasa, ikawa hakuna ukumbi wa maswali, basi wao muelewe kwamba hawa ni watoto. Na sasa hivi naapisha kiasi cha maswali matatu, mwenye mushkili yote aulize, tutalijibu ikiwa tutaweza, tutalifahamu, na ikiwa hatulijui basi wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kila mahali penye mjuzi pana mjuzi zaidi. Nakaribisha maswali matatu. Bismillah, mwenye swali aulize inshallah. Mwenye swali aulize, usiogope kuuliza. Wewe mwenye kuuliza huwa unapata faida mbili. Unapata faida ya kuuliza, thawabu za kuuliza, na faida ya ile utakavyoelimishwa. Na wale waliosikia wale pia thawabu zao na wewe pia wapata. Kwa hiyo usiogope kuuliza, uliza swali lolote la kwenye mada na nje ya mada, wewe uliza. Bismillah.
Assalamu alaikum. Kuna watu wakitaka kuswali huwa wanatoa vitu kwenye mfuko wakiweka chini. Yaani kama wataka kuswali, kuna watu wengi wanatoa kama ni simu wanaweka chini, wanaendelea na swali. Je, ukiswali ukiweka kwa mfuko haiwezekani?
Tayeb. Swali anauliza, mnaona watu wakati anapotaka kuswali basi watu wanatoa simu ama wanatoa vitu vyao kwenye mfuko akaviweka pale chini.
Sasa kwani hawawezi kuswali na hali ya kuwa vitu vyao viko kwenye mfuko? Naam, swali zuri. Jibu ni kwamba wale wanaoweka simu au wanaoweka vitu vyao kwenye mfuko wanavitoa kwenye mfuko wakaviweka chini, kwa sababu isiwe inampa dhiki ile simu. Wengine wamevaa suruali za kuwabana, kwa hiyo anapokwenda kusujudu ile simu inazidi kumletea dhiki katika khushu'i yake. Kwa hiyo anaona azitoe aziweke chini, afenyeje? Aswali akiwa kwa khushu'i, kwa sababu kama unavyotaka kukaa ndiko umevaa suruali, lazima hiyo suruali uipandishe kidogo, halafu ndio ushuke. Maana ukitaka kuipandisha suruali ni upate free ya magoti kupiga vizuri na ile suruali isibane. Lao ikiwa hutaivuta juu suruali, ukisujudu kwenye magoti itakuwa inajipinda ile suruali na utapata tabu. Kwa hiyo anavuta suruali juu apate kwenda chini ili iwe loose, la si hivyo akienda chini bila ninio, suruali huku nyuma itajivuta, atakuwa anaonekana matako au anaonekana kiuno. Kwa hiyo ndio maana anatoa vile vitu kuviweka pale awe apate khushua. Wallahu subhanahu.
Kwa hiyo haidhuru kuweka kwa mfuko.
Haidhuru, haitoleta madhara yoyote katika mfuko. Swali la pili.
Mimi nina swali. Kama mtu uko kwenye swala, unakuta mtu mwingine hivi mara shindwa anashusha trouser chini, alafu anarudi tena kwenye swala, unashangaa ile nayo vipi?
Swali linaloulizwa ni kwamba mtu amefunga swala, mara anapeleka mkono anajikuna, mara anapeleka huku, mara suruali, mara funga vifungo, mara ala kuli hali. Ukimwona mtu kwanza namna hiyo anavyofanya namna hiyo, kwanza ujue kwamba huyu haijui swala, hajasoma. Huyu mtu kwanza hajasoma wala haijui swala yake. Yeye anaswali kwa kuwa watu waswali, aswali na yeye wapenda kuswali, na ndio vizuri, afadhali kwa wewe wapenda. Maanake Mtume ametuambia kuwa mmoja katika wanne, usiwe watano utangamia. Kuwa mmoja katika wanne, usiwe watano utangamia. Kuwa mwanachuoni. Ikiwa huwezi kuwa mwanachuoni, kuwa mwenye kutafuta elimu, ndio kuwa mwanafunzi. Ikiwa huwezi kuwa mwanafunzi, basi kuwa wewe ni mwenye kumpenda yule mwalimu au kupenda mwanachuoni. Shafahamu? Usiwe watano utangamia. Watano naye maana yake huna upende mwanachuoni, upende mwanafunzi, upende kwa mwanachuoni, kwa mwanafunzi wala kwa mwanachuoni, upende yote haya, upende kusikia pia. Wanne ni kusikia. Penda kuwa mwenye kusikia mambo ya kheri. Ukisikia mambo ya kheri kama hivi leo limeulizwa hili swali, kwa hiyo watu wote watakaoondoka hapa watajua kwamba kumbe ukiswali unatakiwa uwe na khushui na unyenyekevu. Kama uko mbele ya rais, huwezi ukawa kuna tango, huwezi mara umepandisha hivi, uko mbele ya rais umesimama tu, umenata, umekuwa kama bodyguard, hujikuni wewe, pesa macho tu, angalia huku, angalia huku, basi. Kwa hiyo unapomwona mtu anajikuna kuna na mara hatulii kwenye swala, kwanza huyu hakusoma, haijui swala yake. Na baada ya huyo haijui kwenye swala yake, mambo kama haya ya darasa hataki kukaa akasikiza, au anaona haya kuuliza. Sasa huyo hujui kwamba hana swala. Huyo mwenye kufanya hivyo hana swala. Katika mambo ambayo yanabadilisha swala, yanavunja swala, ni matukutiko matatu. Matukutiko matatu ambayo yamefuatana. Kwa hiyo ukiondoa mkono kwenye kuswali hivi, tayari ushajua ni moja. Alafu wajikuna ngapi? Ushafika ngapi hizo? Tayari swala huna. Lakini unaruhusiwa hiki kidole kicheze mara 100. Unaswali bega la kuwasha, peleka kwa umakinifu. Tuliza mkono. Alafu kidole ndio kiwe kitacheza sasa, kidole. Sio mkono mzima sasa, kidole. Hiki kidole ndio kiwe kita Unawashwa na kupeleka, ukipeleka ni moja na utulize ule mkono usitikisike, tikisa kidole pale panapokuwasha. Kama ni kwenye paja, peleka mkono wako kwenye paja, alafu pale panapokuwasha ndio jikune kwa kidole. Ikiwa unatoka kuswali na msikiti ni mrefu, imamu amerukuu na wataka kuiwahi ile swala, pale pale ulipo unaweza kupiga takbira Allahu Akbar ukarukui. Ukirukui, unajua kuna nafasi, unapiga hatua moja unatulia, unapiga hatua moja unatulia, mpaka unaunganisha kwenye swala. Lakini ukiunganisha kwa pamoja mfululizo, basi hubadilika ile swala yako, inakuwa imevunjika swala, huna swala. Kwa hiyo tujue namna hiyo, matukutiko matatu yenye kufuatana yanabatilisha swala. Nadhani nimeeleweka. Wallahu rasulu a'lam. Swali la mwisho.
Mstari naomba kuuliza, iwapo mtu una swali alafu akili yako yote umeweka hapa kwenye swala au kwa Mwenyezi Mungu, alafu kuna baadhi ya vijiwazo kidogo vajaribu kuvuta nje, lakini akili yako yote umeweka kwenye, kwa hivyo ile mawazo ambayo yanakuvuta nje hawezi kutatiza kwenye swala yako.
Tayeb. Swali linaloulizwa ni kuwa mtu akiingia kwenye swala anatakiwa fikra yake yote iwe iko kwenye swala, isiwe mahali pengine. Hiyo ndio ukamilifu wa swala. Lakini sisi wanadamu, unapoingia kwenye swala kuna vishawishi vya kiibilisi ambavyo na fikra nyingi zilizo zinazokujia pale. Kwa hiyo unaambiwa jitahidi, kule kujitahidi kwako kwa usitoke nje ya swala, japo unatoka alafu unajirudisha, ukitoka unajirudisha, ni nafsi ile tayari unapata malipo ya kuwa wewe washughulika na swala. Hukuiacha nafsi yako ikienda moja kwa moja, umeisogeza kile, kama mfano vile wafuga mbuzi, wajua mwenye shamba kule hataki, mara mvuto akienda kule mara tayari ushamchunga. Ndio mfano wa nafsi yako ukiwa kwenye swala, ijitahidi sana kuilinda nafsi yako isiende kwingine, na hakuna mwanadamu yoyote ambaye ataswali fikra zake zisitoke nje, lakini unaambiwa jitahidi kuivuruta nafsi yako isitoke nje ya swala. Lakini hakuna hata Sayyidina Ali yasemekana kwamba alimwambia Mtume, mimi naweza kuswali mwanzo wa swala mpaka wa mwisho bila kufikiria chochote. Mtume akasema basi mwenye kuweza hilo mimi nitampa kishali changu. Sayyidina Ali aliposema ataweza yeye, akaambiwa swali. Aliposwali mwisho, dakika za mwisho ikamjia, kishali kile kingepata kishali cha Yaman ingekuwa kizuri zaidi. Maana ile nguo zenye thamani ni kama visasa, kwamba hii nguo kutoka Germany, nguo za Germany ndio ziko fresh, ndio fantastic kuliko za China. Sasa Mtume ambaye nitampa kishali changu, lakini kishali kile mfano ni cha China. Sasa Sayyidina Ali ikamwingia kidogo, ingepata ingekuwa kile cha Germany kile ingekuwa bora zaidi. Alipomaliza aliambiwa Mtume, atuambia ba kweli haiwezekani. Ilipofika mwisho yalinijia mawazo haya. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kuswali alafu fikra zake zisitoke nje ya swala, lakini unaambiwa kule kujitahidi ya kwamba kuivuta nafsi, kuirudisha nafsi kwenye swala, tayari wewe kwamba akili yako iko kwenye swala, unajitahidi kwenye swala. Wallahu rasulu alam. Natimiza maswali matatu inshallah, na kesho inshallah tutakuwepo, ikiwa itakuwa nipo basi inshallah, lakini kesho ni Ijumaa, hatutakuwa na darasa hapa baada ya Ijumaa, itakuwa ni alasiri. Darasa iko alasiri na dhuhuri, adhuhuri na alasiri, isipokuwa Ijumaa kwa kuwa tutakuwa alima, hatujaweza kufungua msikiti wetu Ijumaa inshallah. Wakati huo itakuwa maswali yako kule, ikiwa itakuwa ni imewafikiwa Mwenyezi Mungu kwa kuwepo. Lakini naona kama mzee alikuwa na swali lake labda.
Ilikuwa ni swali langu kidogo.
Naam, basi tumpe swali la mwisho hili.
Swali langu, Waislamu wengine wanaweza kumuona kutoka nje na Saruni yake ameweka begani, anatawadha na nguo zake zile alikuwa nazo, alafu anazivua anaziweka pale pembeni kama vile, alafu anavua saruni ile kama vile.
Afu anarudia tena sia.
Amekuja na nguo zake kama suruali, anatawadha na suruali yake pale, lakini haiamini, ana saruni yake ameweka begani. Akifika pale aivua suruali avaa saruni, aingia kwenye ibada. Je, ile nayo vipi?
Naam. Swali anasema watu wengine wanakuja msikitini, wakija wamekuja wamebeba saruni ama kikoi kwenye bega, anakuja anatawadha, akiingia msikitini anajifunika kile kikoi, alafu anavua suruali, alafu anaswali. Hiyo ni kumaanisha kwanza mtu yule ni mwalimu, manake anaijua swala yake, anaijua swala yake. Swala inatakiwa tahara, utoharike mwili, utoharike nguo, utoharike pale unaposujudi, viungo saba, kichwa na mikono na magoti na miguu na mahali ambapo utakaa wewe. Sehemu hizo ambazo utaweka viganja vyako wakati wa kusujudi ziwe ni tahara. Hata kama katikati kuna mavi, lakini hujagusi, utasujudi kokote kuko tahara, swala yako itasihi. Lakini umeambiwa ni nguo, mwili wako na mahali pa kuswali pawe ni tahara. Kwa hiyo nguo yake huenda ikawa yeye haiamini, pengine labda ni mtu wa salasul bauli, ni mtu ambaye ana kisalisali cha mkojo, kutoka mkojo, ni mtu labda pengine amepita, amekaa mahali, amepita mwanamke, amemtamani, yametoka madhi yale maji ya kwanza kwanza yale ya shahawa yakatoka, yale ni najisi yameingia kwenye nguo. Kwa hiyo hapana, bora nichukue saruni yangu, ikifika kule nenda chooni najiosha, tayari navua hii. Kwa hiyo huyo anapofanya ni sawa, yuko sawa, na ndio kujulisha kwamba huyu anayejua swala yake. Kwa hiyo hana makosa, na ndivyo inavyotakikana kuliko kuswali nguo yako ina najisi, nguo yako yani haieleweki, haiaminiki. Kwa hiyo ukiswali uswali juu ya uhakika wa ile ibada, maanake wewe uko mbele ya Mwenyezi Mungu. Wallahu subhanahu.
Kidogo yule mzee nimemwelewa kitu, anakuuliza kwa nini ile nguo ya aliyoivaa ni chafu na anatawadhia mwanzo, anatawadha na nguo chafu alafu anarudi ndio anavaa saruni, si ndio hivyo?
Ndio.
Ndio anashangaa hapo, mbona anatawadha na nguo chafu alafu ndipo arudi avue avae saruni? Ameuliza hivyo yule swali.
Nguo chafu haiwezi kumzuia mtu kutawadha. Udhu amechukua udhu, sasa nenda kuswali.
Ndio.
Ile nguo ni chafu, nimetawadhia, ule udhu haufanyi kazi kwenye nguo chafu, ule udhu unafanya kazi kwenye swala. Kwa hiyo sasa mimi nishatawadha, nataka kwenda swali, lakini hizi nguo ndizo ambazo zinafanyiana amali na ile swala. Kwa hiyo navua ile nguo sasa, navaa safi, nende nikaswali. Kwa hiyo udhu wafanya kazi kwenye swala na hii nguo nayo yafanya kazi kwenye swala. Kwa hiyo zote vitu viwe visafi, kile kichafu kinaondoka. Wallahu subhanahu. Chakula.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القدر أنثى وذكر. رب وافقنا ووافقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق القول حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا مستجيب دعوات ربي فهمنا علوما برسول الله واحلل عنا المشكلات. من حاز العلم وذاكره صلحت دنياه وآخرته، فعدم للعلم مذاكرة فحياة العلم مذاكرة، وحياة القلب مجالسه، وخراب القلب مهاجرة، ويموت العلم إذا اندرست، وعفت بالناس مدارسة، ومياه العلم بها انطفأت نيران الجهل وغائلة، ومداد كتابتهم وردت بدم شهداء موزنة.
والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا تقبل منا صلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخط النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخط النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخط النار برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
رمضان يا رمضان.